Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kutusafirisha salama. Kama mnavyofahamu NEEC sasa hivi tumehamia Dodoma. Bado tuna ofisi hapa, lakini sehemu kubwa ya wafanyakazi zaidi ya 90% wako Dodoma. Kwa hiyo tumetoka Dodoma, lakini tukasema tuje tuongee nanyi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefika salama, lakini nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mmesafiri kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, sababu kuna maeneo mengine ya Dar es Salaam najua unaweza ukasafiri muda mrefu kuliko mtu aliyetoka labda wapi sijui Bagamoyo, si ndio? Wa Bagamoyo akafika, lakini wewe ukawa bado unasafiri huko Dar es Salaam hii. Kwa pia mmesafiri, tunamshukuru Mungu kwa hilo, tumekutana salama. Lakini la pili, napenda sana nirudie yale ambayo wenzangu wameyasema. Tunawashukuru sana sana kwa kuja kwa wingi, kwa kile ambacho nafasi ambayo tumeipata kwa leo. Katibu, niseme tunashukuru sana kwa kuratibu hili swala, na kama ulivyosema hata tungetaka 200, 300 wangekuja. Kwa sisi tunawashukuru sana kwa kuacha kazi zenu na kuweza kuja kukutana na sisi. Kwa nini kukutana na sisi? Kwa sababu kama jina la taasisi yetu lilivyo, Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, sisi tuna majukumu mbalimbali ambayo tutayaongea vizuri leo. Lakini lengo kubwa, kama tunataka tuwafikie wananchi na kuwawezesha kiuchumi, jambo kubwa la kwanza kabisa kwa mwananchi ni taarifa. Lazima mwananchi ajue kuna hilo baraza, na lazima mwananchi ajue kwa nini baraza, na lazima mwananchi ajue baraza litamsaidia nini katika masuala zima ya uwezeshaji kiuchumi nchini. Kwa hiyo tukasema ili mwananchi apate taarifa, uwezeshaji wa kwanza kutokea ni upataji wa taarifa. Kupata taarifa ni kitu kikubwa sana ambacho kwanza kitakusaidia kujua unapotaka kujikwamua ama changamoto yako uende wapi, au ukutane na fursa wapi, au huo uwezeshaji wenyewe ni nini, uko wapi. Kwa hiyo tumeona kabisa kama taarifa tumeona ni mojawapo ya kitu kikubwa kwenye uwezeshaji, na wanaoweza kutufikishia hizi taarifa vizuri ni ninyi. Kwa hiyo tukasema angalau leo basi tuanze na kundi hili la kwanza kwa nyinyi 40, tutafanya na nyinyi session siku nzima leo, mtatufahamu, lakini kubwa zaidi tuendelee kushirikiana, muendelee kutusemea kwenye vyombo vyenu kwamba kuna baraza na kazi yake kubwa ni nini. Kwa hiyo ndio maana tukasema tuitane. Inawezekana katibu amesema anatufahamu vizuri, ameshashiriki na sisi kwenye mikutano yetu kadhaa. Sijajua wengine wangapi hapa wanatufahamu, au inawezekana wanatusikia sikia tu, na inawezekana ulitufahamu labda mwaka juzi, labda kuna mabadiliko yametokea mwaka jana, mwaka huu. Kwa hiyo ni vizuri kwa tunakutana mara kwa mara kupeana mrejesho, tumefikia wapi kwenye uwezeshaji, nchi inaelekea wapi, serikali imejikita vipi katika kujipanga kumwezesha mwananchi kiuchumi kupitia baraza lake la uwezeshaji. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunakutana mara kwa mara, tukawa tunapeana zile tunasema updates, nini kinaendelea kwenye uwezeshaji, na nyinyi mnatusaidia kufikisha taarifa kwa walaji ambao ndio wananchi wetu wa Tanzania. Kwa nini Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi? Tutakuwa na mawasilisho makubwa matatu leo kama mnavyoona ratiba, lakini kwa ufupi sana nataka tu nilielezee hili baraza. Sisi tunaitwa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kama ambavyo labda wengi mnafahamu, na kazi yetu kubwa tunaratibu, tunasimamia, tunafuatilia, tunatathmini shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi hapa nchini kwetu Tanzania. Uwezeshaji kiuchumi ulikuja kasi kuanzia mwaka 2004 baada ya kuanza sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, na baadaye ikaja sheria yake ya mwaka huo 2004. Na kwa nini kulikuwa na hiki chombo sasa? Kama unaweza ukakumbuka, zamani tulikuwa tunafahamu wazazi wetu walikuwa kama sio wakulima basi watakuwa ni wafanyakazi. Sisi tunakumbuka? Tunakumbuka hakukuwa na Watanzania wengi ambao walikuwa wakijishughulisha na biashara ama shughuli mbalimbali za kiuchumi za kijasiriamali. Kwa hiyo Watanzania wengi tulikuwa tunalima au tumeajiriwa. Lakini baada ya kupata uhuru mambo mengi yakaendelea kubadilika, yakaendelea kubadilika, ikaja Azimio la Arusha ikapita, ikaja mambo ya ubinafsishaji yakapita. Kwa hiyo tukaona sasa namna gani Mtanzania ni muhimu na yeye ashiriki kwenye uchumi wa nchi yake, na yeye ashiriki kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini ikaonekana kuna mapungufu kwamba kuna changamoto za hapa na pale zinazomkwamisha Mtanzania kuweza kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi. Ikafanyika study. Ile study ikaangalia maeneo muhimu, maeneo gani kama serikali ikiweka Weka jitihada za makusudi itamsaidia Mtanzania kumwekea mazingira wezeshi na yeye anaweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kibiashara, za kijasiriamali na hatimaye akawa na mchango kwenye uchumi wa nchi yake. Ndipo ikaanzishwa Sera ya Taifa ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ya mwaka 2004 na baadaye sheria yake. Sasa sitaongea sana kwenye sera kwa sababu kuna wasilisho la sera. Tutaisikiliza sera vizuri. Sera ina nguzo 9. Hayo ni maeneo 9 ambayo wenzetu walifanya hiyo tafiti yao, wakaona ni maeneo muhimu ambayo serikali iweke juhudi za kimakusudi ya kumwekea mazingira wezeshi mwananchi ili aweze kushiriki katika uchumi wa nchi yake. Sasa ilipokuja sheria ya uwezeshaji wananchi kiuchumi mwaka 2004, sheria ikasema kunatakiwa kuwe kuna chombo cha kusimamia huu utekelezaji wa hii sera. Kwa nini? Kwa sababu sera ukiisoma, watakavyowasilisha tutaona, utakuta watekelezaji wa ile sera ni watu mbalimbali, ni taasisi za mbalimbali, ni wizara mbalimbali serikalini, lakini pia hata kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo maana kama watekelezaji ni watu mbalimbali, kwa lazima iratibiwe hii sera ili itekelezwe, kwa sababu huyu anaweza akatekeleza nguzo ya kwanza, mwingine nguzo ya tatu, mwingine nguzo ya sita. Kwa nani wa kufuatilia, nani wa kusimamia kwamba hii sera inatekelezwa na hatimaye mwananchi anawezeshwa, anawekewa mazingira wezeshi na anashiriki kwenye shughuli ya kiuchumi. Ndipo sheria ikasema lazima kiundwe chombo cha kusimamia utekelezaji wa hii sera. Chombo hicho ni sio chombo kingine zaidi ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Na kwa sababu watakuwa watekelezaji ni wengi na ni sera mtambuka, chombo hiki kitaratibu, kitafuatilia, kitasimamia, kitatathmini utekelezaji wa hii sera. Na lazima kiwe chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, maana ndio wizara tunaoifahamu ambayo inaratibu masuala mbalimbali serikalini. Kwa hiyo baraza likaanzishwa mwaka 2004, tukaendelea kufanya shughuli mbalimbali za kuratibu hii sera na kuweza kuhakikisha kwamba Mtanzania anawezeshwa kiuchumi. Kwa mengi yameendelea baada ya kuanza miaka tangu imeanzisha sera na sheria yake ya uwezeshaji, masuala mengi ya ufuatiliaji, taarifa nyingi zimefanyika, program nyingi tumefanya. Sisi kama baraza tunaratibu shughuli za uwezeshaji kwa tunafanya kazi na serikali kwa maana mawizara, lakini taasisi za serikali. Kote kule kuna program mbalimbali za uwezeshaji. Kuna namna ambavyo wizara imejitengea bajeti kwa ajili ya kufanya kitu fulani kwa wananchi. Kwa mfano, kwenye mawizara kuna mifuko ya uwezeshaji ambayo inatoa mikopo, inatoa ruzuku. Kwa hiyo mawizara yana program au yana vitu fulani kwa ajili ya uwezeshaji. Tunafahamu kuna BBT, si tunaisikia BBT, kuna program kama hizo za vijana, kuna mikopo ya wanawake, tunajua kuna wizara ya maendeleo ya jamii, kule kuna mfuko wa wanawake. Kwa hiyo kwenye mawizara kuna program mbalimbali, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo mawizara ama taasisi za serikali zinatenga fedha kupitia serikali kwamba hiki kiango hiki kiwafikie wananchi kwa namna hii. Inaweza ikawa ya mikopo, inaweza ikawa ya mafunzo, inaweza ikawa miundombinu ya kiuchumi kwa maana ujenzi wa barabara, kwa maana ya labda mawasiliano, kwa maana ya umeme. Unajua umeme ukipita ukifika kijijini maana yake umefungua uchumi, si ndio? Tunafahamu sasa vijiji karibu vyote vina umeme. Na leo hivi vijijini ukienda unakuta kuna vibanda vya kuonyesha TV, mpira, kuna saluni. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi za kiuchumi zimekuja vijijini baada ya kufika kwa umeme. Au barabara. Barabara ikipita mahali maanake inafungua uchumi wa pale mahali. Maanake unaweza kwenda kufunga mzigo na kuupeleka sokoni. Kwa hiyo maanake uchumi utafunguka kwa miundombinu ya kiuchumi ikikaa vizuri. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo serikali imejizatiti, imetenga fedha kwa namna gani ya kufungua uchumi ili kusudi Mtanzania awe na mazingira wezeshi na aweze kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Leo hii ukishika simu yako hiyo unaweza ukampigia mtu kokote ukamweleza nataka mnifungie mzigo, umekaa tu hapo kwenye mkutano ukaandika meseji moja tu, mzigo ukaja, kesho ukafanya biashara. Uongo kweli? Na yeye akakulipa na ukawa umefanya biashara. Kwa maana yake mawasiliano yamefungua uchumi, mawasiliano yamefungua fursa mbalimbali za kufanya shughuli za kiuchumi na sisi kutuongezea kipato. Kwa hiyo ni jitihada za serikali, kwa sababu tunapozungumzia mawasiliano, serikali imetenga fedha, kuna mfuko wa mawasiliano kwa wote, unajenga minara. Kwa hiyo ni kitu ambacho uwezeshaji unatokea kwenye mataasisi, unatokea kwenye mawizara na kadhalika. Lakini hata sekta binafsi wana mchango mkubwa sana kwenye shughuli mbalimbali za uwezeshaji. Leo hii unaweza kuwa tulivyosoma darasani, ukusoma somo la Ujasiriamali. Si wengi tulisoma siku nyingi kidogo, labda hatukusoma somo la ujasiriamali, lakini mtaani kuna wataalamu wanasema wanatoa mafunzo ya kuendeleza biashara. Wale wapo ambao labda ukikutana na hii elimu ya ujasiriamali darasani utakutana nao. Ndio maana kuna watu wanatoa huduma za mafunzo mbalimbali, kutengeneza batiki, lakini namna ya ujasiriamali, kuanza kukuza biashara yako. Kwa hiyo wote wale wanasaidia mwananchi upate ujuzi, upate maarifa ili ufanye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na sisi kama baraza, kazi yetu kubwa, maanake tunabidi tuwajue wote wanaofanya hizi shughuli za uwezeshaji, tuwatambue, tuwasajili, tuwafuatilie, tujue changamoto iko wapi, lakini kupata taarifa na kuweza kutoa hizi taarifa kwa serikali, lakini pia kutoa taarifa kwa wananchi kwamba wananchi, unajua kuna hii fursa, unajua serikali imetenga 30% kwa makundi maalum ya 30% ya ununuzi wa umma. Kwenye asilimia 30 ya ununuzi wa umma inaenda kwa makundi maalum, inaenda kwa asilimia fulani kwa wanawake, inaenda kwa vijana, kwa wenye ulemavu na kwa wazee. Je, Mtanzania unajua? Kwa sisi baraza tuko hapa kwa ajili ya kuunganisha kwamba serikali inafanya nini, taasisi binafsi zinafanya nini kwenye uwezeshaji, lakini mwananchi inabidi ufahamu hivi vitu na kuweza vikunufaisha kwenye unataka kuanza biashara au unataka kuendeleza biashara yako, na mwisho wa siku ukue kiuchumi binafsi, lakini uchumi wa nchi yetu pia ukue, na hatimaye uwe na mchango kwenye uchumi wa nchi yako, na wewe uwe na sehemu ya kuchangia uchumi wa nchi yako. Kwa leo itakuwa ni siku nzuri sana, tutaisikiliza sera yetu vizuri, lakini tutaangalia huu uwezeshaji ambao tuna uratibu, vitu gani vinatokea, hizi programs. Tunakuwa na programs mbalimbali za muda mfupi, za muda mrefu. Tunakuwa kuna uratibu mwingine unatokea serikalini ambao tuna uratibu labda hatufanyi sisi moja kwa moja. Kuna mashirikiano ambayo tunayo sisi kama baraza. Kuna masuala ya sheria inayotupa nguvu kufanya hii kazi ya kuratibu uwezeshaji. Kwa yote haya tutayasikia leo. Naomba tuwe huru, tuulize maswali, tupate majibu ili tukatoe taarifa.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.